Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Ujambo mtazamaji wa Judges Media, karibu katika interview fupi ambayo nimekuandalia siku ya leo nikiwa na mama mjasiriamali ambaye anapatikana hapa Mwananyamala katika ofisi hizi za viwanda vidogo, ofisi za jiji kwenye viwanda vidogo ambapo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilitenga kwa ajili ya wajasiriamali ikiwa ni kama kuwasapoti. Lakini katika maeneo haya kuna wajasiriamali wengi sana ambao wanapatikana hapa, lakini nimeamua nikuletee huyu mama mjasiriamali ambaye ni mbunifu wa Kitanzania. Ameweza kufanya ubunifu wa mambo mengi, ameweza kutengeneza vitu vingi vizuri. Tukaona kwa sababu ni kama Mtanzania tunasapoti maendeleo, hatuwezi kukuacha nyuma, lazima tukuletee kila kona ambapo kunajiri matukio kama haya na wabunifu kama hao, lazima Watanzania wenzake aweze kumtambua na kumpa sapoti. Mama yeye atajitambulisha jina lake, lakini jina langu mimi naitwa Teofili Mbunda. Endelea kunifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, nikiwa nakuletea mambo ya kibunifu zaidi. Mama, naomba kwanza ujitambulishe jina lako, Watanzania wakufahamu, na utuambie unafanya nini katika ofisi hizi za halmashauri ya jiji.
Asante. Kwa majina naitwa Flora Kyando au Mrs. Mwaipaja, ni mama mjasiriamali, ninajishughulisha na ushonaji wa nguo za aina zote, pia ni mtengenezaji wa batiki, na pia tunatengeneza vitu mbalimbali vitokanavyo na batiki na vitenge pia.
Okay. Kwa hiyo wewe ni fundi pia ni mtengenezaji mbunifu. Labda kuna batiki gani ambazo unazitengeneza hapa? Nadhani kuna batiki za aina tofauti.
Ndio, tuna batiki za aina tofauti tofauti. Tuna batiki za tie and dye, tuna batiki tunazotengeneza kwa kutumia mishumaa, lakini pia tuna batiki za kuprint. Zote tunazalisha hapa hapa kiwandani kwetu.
Ni batiki gani ambazo zinapendwa sana?
Wapo wanaopenda batiki nyepesi nyepesi hizi tie and dye, lakini pia wapo wanaopenda zile batiki nzito ambazo zimepikwa kwa kutumia mshumaa.
Kuna wengine wanasema wanawake ndo wanatakiwa wavae batiki. Labda kwa upande wako wateja wako wanachangamkia wa kiume, labda kuna wateja wa kiume ambao unawapata zaidi?
Mimi hapa nina wateja wa aina tofauti tofauti. Wanaume ninao wanaopenda batiki, hasa vijana wanapenda sana batiki kwa sababu batiki ni nguo ya asili inayotutambulisha kwamba hii ni ya Kitanzania, maana tunaipika wenyewe, tunaishona wenyewe, tunadesign vitu mbalimbali. Kwa hiyo inatutambulisha kwamba hivi ni vitu vyetu vya kazi za mikono yetu. Kwa hiyo wote wanapenda.
Ulijifunza lini na mpaka ukaamua sasa kuanzisha kiwanda chako cha kutengeneza batiki?
Mimi kwanza nilijifunza ushonaji ni muda mrefu, nikiwa mtu mzima tu, nina watoto wangu wawili, nikaamua kujifunza ushonaji. Lakini baadaye nikaona pia niongeze ujuzi zaidi. Maana nilikuwa nashona nguo za oda za wateja, lakini baadaye nikatamani pia nishone nguo za kuuza. Kwa nilikuwa nanunua batiki, nanunua vitenge, nashona nguo nauza. Lakini baadaye nikaamua nijifunze batiki ili niwe napika mwenyewe afu nashona nguo za wateja na pia za biashara.
Kwa hiyo uliona batiki ni nzuri zaidi kuliko kuendelea kushona.
Vyote naenda navyo kwa sababu hivi ni vitu ambavyo vinategemeana, kwa sababu huwezi kushona bila kuwa na vitambaa. Sasa nikaamua nitengeneze vitambaa afu ndio niuze afu pia nishone. Kwa hiyo kuna mteja mwingine anakuja hana kitambaa au hajui kabisa kitambaa, lakini anaweza penda nani mshono, akachagua kitambaa akamshonea.
Kwa hiyo kiasili kabisa batiki ni vazi la wapi?
Kiasili ni vazi la Kitanzania kwa sababu tunatengeneza wenyewe, tunasema ni vazi letu la Kitanzania.
Kwa hiyo mnadumisha zaidi vazi letu.
Ndio.
Kuna bidhaa nyingine ambazo naziona hapa ambazo unazitengeneza. Kuna zile kama zina sini kacha si nini, kuna hereni pia. Ubunifu huu unaofanya?
Vyote vinapatikana hapa kwa sababu tumejikita sana kwenye vitu vya asili. Kwa huwa tunatengeneza batiki, lakini pia tunatengeneza na shanga ambazo zinaendana na batiki. Unavyo design nguo, unaweza ukashona nguo pia ukaishonea shanga. Ili ionekane ni ya kiasili zaidi.
Unafanya kazi ngapi mpaka saizi umeajiri?
Sijaajiri, lakini nipo ninaosaidiana nao. Ninao kama wanne ambao tunasaidiana kushona na kutengeneza batiki.
Mpaka saizi toka umeanza umefungua labda ofisi mpaka umefikia hapa, kuna mchango gani ambao serikali imekusaidia pamoja na watu binafsi tofauti na wewe mwenyewe?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji, yani bila kupepesa macho. Tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania chini ya rais wetu John Pombe Magufuli. Tunaishukuru halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kwa kutuinua sisi wajasiriamali. Mimi nizungumzie tu kwanza historia yangu. Mimi nilijifunza ushonaji, lakini nilikuwa mtaani tu, nilikuwa nyumbani tu nashona. Lakini baadaye halmashauri ya jiji ilivyotenga eneo hili, ilivyojenga viwanda kwa ajili ya wajasiriamali, tukapata nafasi hapa, nafasi ambayo ni rasmi kwa ajili ya viwanda tofauti na majumbani tulipokuwa. Basi tukawa tumetambulika. Pia tunaishukuru serikali kwa ajili ya mikopo wanayotusaidia sisi kama wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, ile mikopo ambayo haina riba ndio iliyotutoa kule chini tulikokuwa, imetunyanyua kwa sababu tunawezeshwa pesa isiyokuwa na riba.
Kuna watu wanalalamika sana kuhusiana na mikopo, lakini nyinyi hali ikoje?
Ndio. Yaani binafsi naishukuru sana serikali kwa sababu imenitoa sehemu, imenipeleka sehemu nyingine. Kwa mfano tulipokuwa tunaanza tulikuwa na mashine ndogo ndogo zile butterfly, lakini kutokana na mikopo waliotusaidia ndio tumeweza kununua mashine kubwa. Kwa tunapata hela kidogo, tunapunguza madeni, tunapata, na tukimaliza tunapewa tena zingine kwa ajili ya kuongeza mitaji. Kwa tunakwenda.
Kikweli naona kuna mashine kubwa kabisa hapa, mashine kama za viwandani, zote umezipata kwa sababu ya mkopo.
Ndio. Ndio. Ndio nimepata kutokana na mikopo kwa sababu uwezo wa kununua tulikuwa hatuna, lakini tulipowezeshwa hizo pesa tukanunua mashine na tunapata kazi, tunashona, tunarejesha, na tukimaliza tunapewa hela zingine.
Biashara ikoje sasa? Kwa saizi unapata mkopo, una mtaji mkubwa, nadhani hata umetanua tayari wigo wa biashara yako. Wateja wako labda unapata wateja nje na Dar es Salaam au nje na eneo la Mwananyamala, au biashara yako sasa soko lake liko wapi?
Tunazidi kumshukuru Mungu kutokana na biashara zetu, maana tulivyojitanua tumepata wateja. Tunapata wateja nje ya mikoa, tunapata wateja hapa hapa, lakini pia hata nje ya nchi tunapata, wanatoa oda. Hasa hasa kwenye hizi nguo za batiki. Tunashona, wengine wanakuja kununua, wanapeleka nje, wanauza. Kwa sababu tunauza jumla na reja reja. Alafu pia wapo wale wafanya biashara ambao wana vitambaa vyao, wanakuja wanaleta, tunawadisainia nguo, wanaenda wanauza.
Ni nchi gani zaidi mnavyo unafanya biashara?
Zambia. Mimi nimepata sana wateja kutoka Zambia, wafanya biashara ambao wanakuja hapa kuchukua nguo za jumla.
Okay. Kwa hiyo ukipeleka Zambia labda kuna kitu gani ambacho unakipata kule Zambia? Maana mwingiliano na biashara tayari labda unapeleka mzigo kule Zambia, na Zambia labda kitu gani ambacho unapendelea sana kuchukua Zambia kuja kuleta huko?
Mimi sijaanza kuchukua biashara Zambia kuleta hapa, ila sana sana wanachukua hapa bidhaa zangu wanapeleka Zambia. Mimi sijafikia huko kufanya biashara, ila wale wa Zambia ndio wanakuja kuchukua mzigo kwangu wanapeleka.
Malighafi ikoje, labda vitambaa, rangi na bidhaa nyingine ambazo unatumia kutengeneza batiki au kutengeneza vitu vingine ambavyo unavizalisha wewe?
Malighafi sio tatizo kwa sababu viko madukani. Sisi upande wa batiki huwa tunatumia malighafi hizi za vitambaa hizi plain wax kama hii hapa.
Tunakuwa na kitambaa kama hiki, lakini tunakuwa na sodium, tunakuwa na caustic, tunakuwa na rangi, tunakuwa na mishumaa. Ndio. Kwa hizi malighafi zinapatikana madukani.
Kwa hiyo kitambaa hiki unaweza ukakitengenezaje labda mpaka kinakuwa batiki?
Sasa
Yaani mpaka mtu anaona kabisa hii ni batiki natakiwa niivae.
hiki kitambaa naweza nikakifinyanga, nikaweka, nikachanganya madawa, nikaweka rangi, ikatokea kitambaa chenye maua. Kwa mfano kama hivi hapa. Kwa mfano kama hiki ni kitambaa ambacho tumetumia mshumaa. Kilikuwa ni kitambaa cheupe.
Asili yake ilikuwa rangi gani?
Hii asili yake ilikuwa ni nyeupe. Lakini hizi rangi zingine tumeweka maua, tumeweka wenyewe, tukaweka na rangi. Kipo hiki hapa ambayo ni tie and dye. Hii ilikuwa ni cream. Kwa nimechanganya rangi, nimeweka rangi ya kijani, nikaweka brown, imetoka nguo kama hii.
Namna ya kuchanganya rangi iko vipi sasa?
Namna kuchanganya rangi, tunaenda kwa vipimo. Tunaenda kwa vipimo. Kama
Yaani mpaka itokee hapa kuna mabaka mabaka, hapa kuna rangi hii, kuna rangi hii, mnakuwa mnafanyaje?
yani hii ni kitambaa ambacho nimekichovya kwenye maji, nilivyokichova kwenye maji nikakifinya finya, kikiwa kwenye maji nikakifinya finya, nikachanganya rangi zangu pamoja na hizo chemical nikamiminia.
Rangi tofauti tofauti unachanganya.
Hapa nimetumia rangi mbili. Nimetumia rangi ya kijani, nimetumia na brown. Kitambaa kilikuwa cha cream.
Kwa rangi ya krimu imekufa kabisa.
Imo inaonekana. Hii ndo rangi yake ya kitambaa hii. Lakini nimeweka na hii nimeweka. Lakini kutumia zile caustic na sodium ndo inaukamata rangi isitoke, kitambaa kisitoe rangi. Kwa kuna vipimo maalum ambavyo tunatumia ili rangi zetu ziweze kukaa kwenye nguo bila kutoka. Ndio.
Una wanafunzi wangapi ambao mpaka saizi unawafundisha ili kuwa na wenyewe wawe hodari kama wewe katika utengenezaji wa batiki, ushonaji wa nguo?
Wanafunzi niwafundisha ushonaji na wawili.
Kama ulivyoweza kufuatilia mtazamaji wa Judges Media, nipo na mama Mrs. Mwaipaja ambaye ni mjasiriamali katika eneo hili la halmashauri ya jiji, katika ofisi za viwanda vidogo jijini Dar es Salaam. Kama tumeweza kuona ni baadhi tu ya mambo ambayo anayafanya katika ofisi yake, lakini ni mambo ya kibunifu kama unavyoona mkononi nimeshika, hii ni pochi. Pia aliweza kuwa katika kipindi fulani ambapo tulikuwa tunakabiliana na janga la corona, aliweza kutengeneza hizi barakoa ambazo zilikuwa zinatumika kujikinga na COVID-19 pamoja na virusi vya corona. Kwa hiyo ukiangalia ni ubunifu mkubwa ambao unafanyika hapa pia, na hii ni diary ambayo inatumika kutunza kumbukumbu mbalimbali kama sisi waandishi pamoja na watu wa maofisini au mtu binafsi mwanafunzi, zinatumika kama kutengenezea nakshi katika hizi diary kwa ajili ya kuweka kumbukumbu zaidi. Lakini sio hivi tu, lakini ni vitu vingi unaweza kuweka katika vitabu mbalimbali, lakini vyote ni ubunifu ambao unafanywa na mama huyu Mtanzania ambaye ni mzalendo kabisa, kuhakikisha mambo yote yanaenda sawa. Lakini sasa tunataka kujua yeye kama yeye changamoto gani ambazo anakutana katika biashara yake. Tunajua anafanya vitu vizuri, tunajua amepata sapoti kubwa kutoka kwa serikali, lakini tunataka tujue changamoto yake ni nini. Yeye mwenyewe atatueleza. Mama, sasa tujue changamoto katika biashara yako, katika ujasiriamali wako.
Asante. Changamoto kubwa nayoipata mimi ni masoko. Ni masoko. Wengi wanakuwa hawatuamini kwenye biashara zetu.
Mafundi wanasemaga hawaaminiki. Wewe usemi bado unakuwa unawasumbua.
Kwanza kwa upande wa ushonaji watu wanakuwa hawaamini mafundi. Wanaona sisi ni waongo, wacheleweshaji, lakini nipende kuwatoa wasiwasi kwamba hiyo inakuwa ni tabia ya mtu tu.
Wengine huwa wanajificha.
Sisi ofisini kwetu mteja ni mfalme. Yaani ukileta nguo kwetu, kwa sababu ni kiwandani, yaani wewe unataka nguo yako lini?
Unaweza ukaleta hata nguo asubuhi ukasema unataka kuchukua mchana, jioni, tunakushonea kwa sababu mafundi wapo, tuna mashine za kisasa, mafundi wako wengi, tupo kwa ajili ya kuwahudumia wateja.
Na mna mashine pia za kisasa.
Kwa hiyo unaweza ukaleta nguo yako asubuhi, jioni ukapata nguo yako.
Lakini inaonekana wateja wengi zaidi hapa ni wateja wa kike, maana naona magauni mengi sana sana tofauti na nguo za kiume.
Zipo nguo za kiume zipo nyingi tu, zingine zipo kabatini. Tunashona nguo za aina zote. Kwa wanaume pia wana nguo nyingi sana hapo.
Lakini una design mitindo ya nguo za kiume pia?
Ndiyo, kwa mfano kaunda suti tunashona, nguo za harusi hizi tunashona, mashela tunashona.
Mashela ya batiki.
Ya vitambaa. Sisi hapa tunashona kila kitu.
Kila kitu.
Yani ni mteja tu anataka nini.
Kwa hiyo mteja atakuja na oda ya kitu anachotaka.
Tunashona vitu vyote. Ndio. Kwa mfano mbali na hiyo nguo za harusi, lakini pia tuna vitu vidogo vidogo, kwa mfano kama table mat za asili kabisa hizi.
Hii ni nini?
Hii ni table mat.
Kwa mtu asiyojua sasa table mat ni nini?
Aha, hivi ni vitambaa vya meza ya chakula.
Okay.
Kwa mfano
Umeona hivi vitambaa kwa ajili ya meza ya chakula.
meza ya chakula.
Unapokuwa unakula chakula unatandika kwa ajili ya
Mfano hii ni table runner. Hii unaweka mezani, unaweka zinapangwa hot pot hapa za chakula.
Okay. Au unageuza hivi.
Unaweza ukatumia huku au unaweza ukatumia huku.
Okay. Inategemea unavyotaka tu.
Ni wewe mwenyewe unapenda rangi gani
Kwa ajili ya kuweka chakula na kuweka chakula hapa juu.
kwa ajili ya kuweka chakula hapa.
Okay.
Lakini sahani na vijiko vinakaa hapa. Kwa hiyo unaweza ukatumia huku au ukatumia huku.
Okay. Sawa sawa.
Zipo za aina tofauti tofauti. Kwa mfano zimetumia kama kiasili zaidi ni ya gunia.
Na hizi zinatumika zaidi nyumbani au mahotelini?
Popote, popote zinatumika. Kwa mfano kama imenakishiwa na gunia, tumetumia gunia. Lakini pia zipo ambazo tunatumia kitambaa tu kama hiki hapa.
Okay. Lakini zote ni sawa.
Zote ni sawa, ila imetumia kitambaa cha plain na batiki.
Sawa sawa.
Ndio. Lakini pia tuna wallet.
Ni za kina mama wajasiriamali wale.
Hapana, hizi wanabeba watu wote, hata akina kaka.
Hata kina kaka.
Hata akina kaka. Tena sio lazima kwamba wewe mfanya biashara ukiwa unasafiri, ukiwa unatunzia simu, unatunzia vitambulisho vyako, kwa sababu ukivaa hata haituni, haionyeshi, inakaa mwilini kabisa hivi. Ndio.
Inaitwa
Hii ni wallet.
wallet. Okay. Kwa hiyo unaivaa hapa au hapa tu.
Unaivaa tumboni, wengine wanavaa begani hapa.
Okay.
Wengine wanavaa hata hivi.
Okay.
Kwa nyuma lakini. Kwa sababu ina nani hapa?
Sasa kwa nyuma si wanaweza kukuchomolea noti.
Hapana, hapana, yani unavaa hivi, yani kamba inapita kwa nyuma hivi.
Okay. Mikanda inakuwa nyuma. Sawa sawa.
Wengine wanavaa tumboni.
Okay.
Ndio.
Ni jambo la ni ubunifu mkubwa sana ambao unafanyika hapa. Kwa hiyo kama unataka kushuhudia au kuona kumuunga mkono mama yetu, unaweza ukafika hapa katika ofisi za viwanda vidogo karibu na Mwananyamala hospitali. Ukifika hapa tu moja kwa moja utaona bango kubwa limeandikwa ofisi za viwanda vidogo halmashauri ya jiji Dar es Salaam. Kwa hiyo ukifika hapa unaweza kukutana na huyu mama anaitwa Mama Mwaipaja, Mrs. Mwaipaja, unaweza kumpata hapa. Mama Mwaipaja, kukumalizia kabisa tumalize.
Ndio.
Una neno gani kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ndio imeanza kushika hatamu, ikiwa ni muhula wa mwisho kabisa kumalizia?
Mimi nilikuwa naiomba serikali kwanza niishukuru kwa kazi wanazozifanya kwa ajili ya kutuinua sisi wajasiriamali, sisi wanawake. Lakini pia ombi langu ni kuomba waendelee kutusapoti kwa sababu walivyoweka huo utaratibu wa kutusaidia wanawake, yani ni kwamba wamesaidia jamii nzima. Maana wanawake tumejikomboa kupitia hii mikopo kutuwezesha kutupa hiyo mitaji isiyokuwa na riba. Nilikuwa naomba wasiache, waendelee. Maana hata vizazi vinapita, lakini bado vizazi vingine vinakuja. Yaani hiyo iwe ni endelevu, wasiache. Ndio.
Huyu alikuwa ni Mrs. Mwaipaja, mama mjasiriamali pia na ni mbunifu ambaye anapatikana hapa ofisi za viwanda vidogo halmashauri ya jiji Mwananyamala jijini Dar es Salaam, ambaye tumeongea naye toka mwanzo hadi mwisho. Ameweza kuongea mengi zaidi, lakini Kubwa zaidi amependa kushukuru Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kutoa sapoti kubwa kwa wakina mama, pia kwa wajasiriamali wote hapa nchini ambao wanaweza kufanya biashara zao uhuru kabisa na wanafanya mambo makubwa kabisa ya kibunifu, kwa sababu saa hizi Tanzania ipo katika uchumi wa kati, hususan kabisa katika uchumi wa viwanda. Kwa hiyo fursa hii naamini kabisa kina mama wameweza kuitumia vizuri, kwa sababu kama ubunifu huu unatokana na kina mama hawa, lakini pia wapo Mwananyamala jijini Dar es Salaam, ni ubunifu mkubwa zaidi, lakini wameweza kujitahidi na wameweza kufanya mambo makubwa. Cha muhimu tu ni kuwapa support ili waweze kufika mbele zaidi. Lakini mpaka kufikia hapo mimi nimemaliza, lakini nilikuwa na mama yangu Mrs. Mwaipaja ambaye amekueleza mengi zaidi. Kuna wengine hapa tutapata nafasi pia kupata fursa ya kuwahoji na wenyewe watatueleza ni vitu gani ambavyo wanavifanya hapa ili kuweza kupata kila kitu ambacho kinapatikana hapa. Nikusihi tu uendelee kubaki nasi ili uweze kupata taarifa zaidi. Asante.
Kwa majina kamili naitwa Abubakar Waziri Salum kutoka Tanzania, wilaya ya Tanga, mkoa wa Tanga, wilaya ya Lushoto. Kwa sasa hivi niko na Mama Mwaipaja, tunashirikiana pamoja kama dada yangu, ndugu yangu, na hapa tunafanya kazi mbalimbali. For example, ukitaka suits, kaunda suits, kuna mashati, skirt and top na trousers. Tuseme kila kitu chenye kinahitajikana kishonwe kwa hii ofisi Inala, huwa sisi tunafanya vitu vyote. Ukitaka kuna hizi zinaitwa apron, ukitaka apron hizi za ukienda mahotelini, ukitaka kofia zile za chef, zote tunashona. Kwa hiyo sisi hapa Nala tuko fiti, hatubagui customer yote, tunawakaribisha wote wakuje Nala Designer.
Wewe unashona na pia unatengeneza batiki au kuna ubunifu gani ambao unafanya zaidi?
Kwa upande wa batiki mimi hapo sipo. Hapo ni kwa upande wa Mama Mwaipaja. Upande wangu mimi sana sana ni professional kwa kushona nguo za wanaume, za wanawake, na wanaita kule kuweka embroidery katika nguo, na wanaita Kiswahili wanaita kudalizi. Hiyo naweza weka decoration kwenye mashati, kwenye nguo za kina mama, ma full dress, hizi wanaitaja hizi free dress. Hizo kwa Kiswahili inanishinda kidogo, lakini huwa zote huwa tunafanya.
Nasikia hadi mashela unatengeneza.
Zote tunatengeneza mashela, nguo za harusi hizi za mtu akiwa na kitchen party, hizo zote tunatengeneza.
Kwa kumalizia tu kuhusiana na wateja wako unawaambiaje?
Kwa wateja wangu, mimi nawaambia tu msiwe na hofu kama mama venye ametangulia kusema. Wengi wanaweza sema labda mafundi ni waongo, lakini ukija Nala, sisi Nala huwa ukitaka unaweza leta nguo yako asubuhi na by the way jioni uwe umepata nguo yako na umefit, umeingia fitting room, umefiti nguo yako, umetoka ukiwa umefurahia.
Asante.
Karibu sana.
Mpaka kufikia hapo mimi nimemaliza, lakini nilikuwa na mama yangu Mrs. Mwaipaja ambaye amekueleza mengi zaidi.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.